Sasa wakati umefika, ni ule wakati ambao tunapata kuona mwendelezo sahihi wa Mad Max Fury Road hatari. Sasa wameamua kuja kivingine, wameleta picha kali kabisa ambayo inafahamika kama Furiosa, halafu wakaita jina la Mad Max Saga. Moja kati ya picha kali ambalo kwa mwaka 2024 tunaenda kukutana nalo na likopoa kabisa, limekaa kibomba. Ni moja kati ya picha kali sana. Bwana, kwanza stori yake kuhusu picha hii inamhusu mwanadada anayefahamika kama Furiosa. Tunaipata kazi yake aliyoifanya katika ile Mad Max ya kwanza ya mwaka 2015. Alifanya unyama sana wakati alipokuwa amepewa kazi ya kusafirisha yale maji kutokea katika kambi za Immortan Joe aipeleke kambi nyingine yale mafuta. Alifanya kazi nzuri sana, mafuta na maji pia. Ewana, alifanya kazi nzuri sana na wale watazamaji wa Mad Max walipata kuona ni hatari hatari. Sasa kitu kipya hiki hapa, Furiosa. Mad Max Saga. Ewana, hii story yake ipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Furiosa ni mmoja kati ya mwanadada ambao ni wapambanaji na ni mmoja kati ya makamanda waliopo chini ya Immortan Jones. Kama unavyojua Immortan Jones, tulimtazama katika ile Mad Max ya kwanza ya 2015, tulipata kuona kazi zake, waliotazama wote Immortan Jones wanamjua. Sasa bana, Captain America, Captain wa anatumika kama Captain wa, ambapo mwanadada huyu kwa kitengo cha Captain wa sasa anaamua kubadilika. Sasa kama unavyojua mwanzoni pia alibadilika, alimpa kazi Immortan Joe, alimpa kazi aweze kusafirisha, lakini akaamua kuchange gia angani na kuamua kukatisha njia kule kusikojulikana baada ya kuelekezwa, lakini yeye akaamua kukata njia. Sasa katika movie hii pia ya 2024 ya Mad Max Saga, mwanadada kaja kivingine pia, ambapo yeye ni mmoja kati ya makamanda wa Immortan Jones, lakini anajaribu kuhakikisha anapambana aweze kuwaokoa wanawake watano ambao wanapata mateso sana wakiwa pale kwa Immortan Jones. Kwa hivyo anajaribu kupambania, anabadilika, anakuwa upande wa pili, japokuwa alikuwa ni kamanda wake. Bwana, hii picha ya Furiosa Mad Max Saga ni moja kati ya picha ambayo ina kwanza vifo kama kawaida ni hatari, na inaongozwa, ilidirectiwa na jamaa fulani hivi anafahamika kama George Miller, ambaye ni mmoja kati ya madirector wakubwa sana walioitengeneza, pia akishirikiana na Simon Dugan ambao wamefanya kazi nzuri katika kutengeneza picha hili Furiosa hatari sana, moja kati ya picha kali sana. Bana, picha hii itazinduliwa tarehe 23 Mei 2024 huko Australia, ambapo kampuni kubwa iliyohusika kutengeneza picha hii inafahamika kama Warner Bros Pictures, moja kati ya kampuni kubwa sana za hapa duniani zinazofanya vizuri sana. Sina ziada kwa leo, naitwa Gibson Paul, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Film Review.